Leo ningependa nizungumzie what we benefit from finished work of Jesus on the cross. Na baraka nyingi ambazo zinatoka katika msalaba wa Yesu Kristo kwa kazi aliyoimaliza pale msalabani. Hatuhitaji kuwa ignorant kama Biblia anasema, hatukosi kuzijua fikra za shetani ambaye mara nyingi anataka tuwe ignorant wa kwamba amefanyiwa nini, ndicho anachojitahidi, na ukishamjua adui tayari nusu ya ushindi umepata. Jambo la kwanza kabisa, we no longer live for ourselves, we belong now to Jesus because whenever you buy anything and it belongs to you, you are the one to dictate how it is going to be used. It doesn't have any power of itself. Na sisi tumenunuliwa, kwa hiyo tusiendelee tu kusema nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, lakini still tunafanya maamuzi yetu tu na mipango yetu wenyewe, wala hatuko katika mikono ya Bwana. In 2 Corinthians 5, chapter 5 verse 15, the Bible says, "And he died for all, that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again." Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. So now we belong to Jesus. He has purchased us by his own life, the blood of Jesus Christ. And because of that, we no longer live for ourselves. So we need to make sure that in our decisions, we are led by Holy Spirit in whatever we do in our life, because now we belong to Jesus. He is the one who knows what is before us, what he wants us to do. So we have to allow him to do anything through our life, kwa sababu hapa anasema walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao. Kwa muda mrefu tumeishi kwa ajili yetu wenyewe, mipango tunayoipanga ya kwetu. Unakuta mtu ana mipango mingi, lakini ana mpango wa Mungu wowote kwenye maisha yake. Na nimekuwa nikiwaambia watu mara nyingi, watu wa Mungu as Christians, kwamba Biblia inaposema kingdom and righteousness first and God will add all others to us, kwamba tutaongezewa mengine, tutafute haki yake na ufalme wake. Hili ni jambo la msingi sana kwamba tunapomtanguliza yeye na kumpa nafasi sasa ya kwanza kwamba ametununua, hatutahitaji kuomba tuongezewe, bali Mungu mwenyewe sasa atatuongeza kwa sababu tumemtanguliza yeye kingdom na righteousness yake mwenyewe. So we no longer live for ourselves because of the blood of Jesus Christ he shed on the cross for us.